Wewe unajifanya jeuri eh? Unajifanya unakaa mdomo sana, si ndio? Unajifanya unajiamini. Sasa ngoja leo nikukomeshe wewe. Na hautaongea katika maisha yako yote mpaka tuamue sisi, ndio utarudi tena kuongea.
Jasiri wa maisha, jasiri, mimi ni jasiri.
Nikusaidie nini mtoto?
Hivi wewe hauna adabu eh? Umemwona mkubwa ausalimii? Hebu nisalimie kwanza.
Unavuta bangi eh? Yaani wewe mkubwa kunizidi mimi. Njoo mtoto mzuri, njoo. Njoo nikukumule mwenzio. Sasa mdogo wangu, subiri nikufundishe adabu, kwa sababu mimi mwenzio nafanya kazi hata sijui kazi yenye kitaalamu inaitwaje, sijui gatekeeper, sijui nini. Subiri nikupige kitu kinachoitwa knuckles. Kama kwenu hujafundishwa, unapoenda uone wakubwa uwaheshimu. Yaani mimi nikuone we mkubwa, we bwege kweli we. Sijafanya ujinga huo na sitofanya. Subiri nikufundishe adabu mjinga we. Na kupiga knuckles.
Wanaume walikuwa na shepu wote wangepeleka selo, lakini wanajaza dunia.
Ah, kumbe mtoto mshenzi. Nimekupiga konzi, nimekukosa, unajifanya unaita michezo yako ya ajabu ajabu. Mtaani huko mnacheza michezo ya ajabu ndio unajidai umedundi hapo. Sasa subiri nikukandike mteke. Mshenzi mmoja we.
Kijana, ujue kila hatua unayopiga ya miguu yako ni hatari kwako. Unalijua hilo?
Mzee wangu, mimi naomba unisaidie mzee wangu. Niachie na mambo ya agano kwa sababu yani mzee, mimi nafikia stage mpaka naua. Sijawahi kufikiria katika maisha yangu kama itafika siku mimi mzee nitaua. Naishi maisha ambayo yani kama mkimbizi mzee wangu, nyumbani sikai, yani naonekana kama chizi. Nisaidie mzee wangu kwa njia yoyote ile basi inawezekana mimi niachane naye mambo kwa sababu mzee wangu naonekana chizi na vurugwa. Ili agano mimi nitoke mzee wangu, na nisaidiaje?
Sina msaada kwenye hilo. Ili utoke kwenye ili agano ambalo tayari ulishaingia, ni lazima ufe. Sawa sawa? Sina nyongeza kwa hilo.
Jasiri wa maisha, jasiri.
Hichi ndio chakula chako. Hauli tena hapa mpaka kesho. We mwanaume ukuwe na mikazo. Sema sikufichi ndugu yangu, we umeumbika, ungekuwa demu nishakushenyenta.
Mume wangu, unajua sasa hivi sikuelewi. Mimi nashangaa. Hela zipo ndani lakini hutaki tutumie hata shilingi 100. Na isitoshe unakataa tusiende kununua hata kiwanja tujenge nyumba. Alafu juzi nilikuona umevaa shati lina damu. Unajua sikuelewa sasa hivi.
Wewe ndani hauli?
Nakula.
Hauvai ukapendeza?
Navaa.
Sasa vingine Ni bora uachane navyo. Na ukiendelea kunichunguza, utachukua nguo zako uende kwenu.
Lakini mume wangu leo
Hakuna cha lakini, nimemaliza.
Jasiri wa maisha, jasiri, mimi ni jasiri wa maisha yangu.
kwa kudada kwangu yaani shoga yangu, huwezi amini. Nalala na mwanaume ndani na ana hela ko, lakini hataki nitumie hata shilingi 100. Yaani hata simuelewi. Yaani wewe niache tu.
Shoga yangu, mbona wakili huna? Yaani umepoa. He! Hela zipo ndani. Unalaje na njaa kwa mfano? Yaani hapo hizo unazosema ni nyingi, unapata kiwanja chako, mtoto wa kike unamiliki hati, unamiliki mjengo na mwanaume hajui. Hizo unasema mzitumii. Yaani fanya kama ndio unaona, ndio unachukua leo kiasi chako ndio kununua kiwanja, unanunua kiasi chako au hata ikiwezekana unanunua nyumba moja kwa moja au mjini umekuja juzi wewe.
Ila isitoshe shoga yangu, mimi namuogopa mume wangu, alafu sisi mimi nampenda na ndio maana namheshimu hata neno analoongea.
Shoga yangu, karne hii usahuu. Haya, akaenda kutumia na hizo huko, utajuaje?
Hilo nalo neno.
He, changamkia fursa dada. Yaani ukipoa nyumba ndogo inaenda kuzitumia.
Haya sawa, nitaitendea kazi ndugu wangu. Sasa nini?
Sio utaifanyia kazi. Yaani unavotoa mguu hapa, kajifikirie. Ikiwezekana unashusha mjengo wako kabisa, unanunua mjengo wako, mtoto kike unamiliki hati na mjengo unao. Unaondoka atakutafutia hapa na kujue. Haya, tuongozane hapo, tutakuachana hapo mbele.
Haya poa.
Maana nataka nikanunue udambu udambu wa mchana kidogo ya kuku tena.
Baba, leo katika pilika pilika, si unajua kama kawaida wewe, si leo umenitegea huku. Umeenda zako huko ndichi. Mungu imekuja kitoto. Sijui kama hivi, sijui kama hivi. Nishasahau, yani sina uhakika vizuri, lakini hivi yani hivi. Kile kitoto kimekuja kinagonga huko. Mimi nikakifungulia. Ukifungulia nikusaidie nini mdogo wangu? Kitoto, oh, kwenu hamna wakubwa. Sijui uniamkii. Nikakiita mpaka ndani. Kuweka ndani ndo kama kawaida yangu ninavyomweka mkonzi, yayu. Ndo ninavyopiga shuti, yayu. Kime sasa vipi yani?
Yaani ndugu yangu wewe Kwa hiyo umekosa stori zote za kuniongopea mpaka umepiga stori hizo. Yaani mtoto mdogo ninavyokujua unavyopiga watoto wa mtaani kwenu kote wanakuita Faza Makonzi. Faza Makonzi. Yaani mtoto hataki sambusa kilengesha unakula pale unampiga konzi. Alafu leo hii mtoto aje ndani usimbutue. Sema tu bwana wewe huko ushakinukisha mtaani kwenu. Habari za kuniongopea ongopea mimi wapi na wapi mzee. Alafu mambo ya ndani wewe yakuhusu. Yaani mtoto aje kumfungulia geti ubishane na mtoto. Wewe chenga kidogo.
Sawa sawa.
Yaani mimi katika mental socialization and organization policy wewe nakutoa.
Kwa sasa mimi chagama yani muongo.
Sio chagama tu. Wewe tegemezi. Tegemezi la makonzi.
Naona mmeshakaa hapa ndani kwa muda mrefu. Na kila kinachofanyika humu ndani mnakijua. Kwa hivyo kwa kuwa siri ya humu ndani mnaifahamu, ina maana mmeshaingia kwenye mkataba. Na kwa kuwa mmeshaingia kwenye mkataba, hamtaki kuondoka katika jengo hili. Sawa? Na yoyote atakayepinga amri yangu lazima nimpeleke kikundu juu. Sawa sawa? Nadhani mmenielewa. Sawa sawa?
Nilikwambia nimeona kitoto, ukanibishia. Haya, na huyu bwana Maungaunga na
Bwana huyu jamaa ndo bwana jamaa kunesa yule. Ndio siku alipita na yule mdada akatuangalia sisi kama hivi, kama mazombi vile. Huyu itakuwa kageuza msukule.
Sasa siku alikuwa anaigiza, ila leo kimemlamba.
Sikia ndugu yangu.
Bana, mimi hapa nataka niondoke nyumbani tu.
Mimi kazi naacha, nenda kuchukua vitu vyangu naondoka.
Mimi hapa nyumbani tu. Sasa ni ngapi huyu? Huyu ndo kanishauri tuje tufanye kazi huku, kaniambia hii kazi nzuri, sijui kuna malipo. Mimi nakuja vitu tunavyoviona kama hivi, mimi hivi vitu mimi sijavizoea. Mimi hapa mimi leo hapa. Mimi nataka mimi tu niondoke nyumbani. Yaani hapa nifanye kila mimi leo mimi nyumbani tu. Yaani mimi siwezi nika mangu mtu anakuja zile anafanya fanya hapa mimi naondoka. Mimi siwezi.
Bampenzi.
Mpenzi wapi wakati sasa hivi wewe haunipendi rafiki yangu, tofauti na mwanzo. Angalia jinsi nilivyo, nini mchafu mchafu, lakini mwanzo ilikuwa ipiti day, leo umeingia hapa unanizingatia, lakini sasa hivi mazingatio sifuri kabisa.
Bampenzi, hakuna mwingine wa kulikava nafasi yako. Yaani wewe ni wewe, utabaki kuwa namba moja. Sasa sikia, nikuletea mchongo.
Mchongo upi?
Kuna rafiki yangu hivi mjinga mjinga, sijui katoka Mbwinde yule. Analibwana lake na meki kama milioni 30 ndani. Itwa na njaa, sijui muda mwingine awali wakati wanaziangalia tu.
Sasa kama wana matumizi nazo, sisi tunajua kutumia, si ndio tupo hapo?
Ndio maana nimekufuata. Yule bibie kaja kuniomba ushauri na mimi nimekufuata. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tumpige kibomu, zile tuzitumie sisi, wao matumizi nazo hawana, kama na njaa kati pesa anazo ndani.
Sasa wewe unanifuata ya nini kwenye michongo ya hela rafiki yangu? Hapo so mimi nimejua umekuja ndio unavyosema hivyo, tayari una mbegi wa hela labda umeuhifadhi sehemu, tuondoke zetu South Africa. Wewe mpaka unifuate uje kuomba ushauri kwenye hela, ushauri kwenye hela rafiki yangu. Sasa sikiliza mamkali, hapa hakuna muda wa kupoteza. Uwe moja kwa moja uwae kabisa, nenda huyo kamshawishi, tutumie hela hizo mamkali. Yaani mwanamke rafiki yangu kwenye hela zile anataka kuja kuomba ushauri. Ushauri wa nini? Wewe chukua mihela tuje tutumie watu. Mimi mamkali ndo napomkubali hapa.
Maimuna. Maimuna. Naomba uwe makini sana kwa sababu ndugu yako anakufuatilia sana. Hivyo elewa, sintapenda muharibu kazi yangu. Sawa sawa. Kingine, najua wewe na ndugu yako mna ugomvi mkubwa sana.
Hivyo sihitaji muingize katika mambo yenu katika kazi yangu. Mimi nakuamini sana 100%. Sawa sawa? Haya. Tekeleza wajibu wako.
Jasiri wa maisha, jasiri. Mimi ni jasiri wa maisha yangu. Jasiri wa maisha, jasiri. Mimi ni jasiri wa maisha